Rekodi nachokifanya. Rekodi na huku inavyotoa moshi ionekane. Ushaanza kurekodi? Karibuni jamani katika Mainda African Beauty. Hizo mnazoziona hapo zinatoa kwa mvuke mvuke. Mnaona hiyo ni dawa special kwa chooni, inatoa mvuke. Jamani, hiyo dawa inatoa mvuke, maana ukifunua moshi nadhani inaonekana kwa mbali ndio inaishia. Ni kali sana. Hiyo ni dawa special kwa masinki. Kama sinki ina uchafu, yani ukimimina tu mambo yanatiki. Sawa. Jinsi ya kuanza kutengeneza kidude kimoja hiki kidumu cha lita 5. Hiki kidumu cha lita 5, kwa viwili jumla kidumu cha lita 10. Hii ndio ndoo yetu, maji ambayo ya kipimo ya lita 10. Sema nimepunguza kidogo, nimeweka umu kidogo, nimeyapunguza ili tuende sawa. Jinsi ya kuanza kutengeneza dawa ya chooni. Tunachukua dawa yetu hii, tunachanganya kwenye maji. Baada ya kuweka maji tunachanganya, tunaimimina. Inaonekana vizuri?
Haya, mchicha mwasi Chinese, kisamvu cha kutwanga mboga.
Baada ya kuweka jamani, tunakoroga. Nimeweka kidude kimoja, tunaongeza cha pili. Tunakoroga. Hii ni maji na dawa yenyewe tu. Nimeweka hapo, nimekoroga. Nimeweka vidude viwili, nadhani mnaona moshi jinsi unavyofuka katika vidumu hivyo, naona vizuri. Ina maana hapa nimeweka viwili, naongeza cha tatu ambacho ni hiki. Ninashauriwa kabla ya kunini lazima uvifungue vifuke kidogo, kwa sababu ina moshi sana, ina maana ni kali, inachemka. Kwa hiyo tunafungua cha tatu. Mimi mwenyewe jamani ninaiogopa. Unapotengeneza hii huwa umevaa gloves, unapotengeneza hii huwa umevaa mask, kwa sababu inapalia, ni kali, yani inachemka, ukifunua tu inatoa moshi. Ni kali alafu inaunguza. Kama sinki yenyewe inachemka, je, binadamu? Mmeona jamani? Umeona moshi inaotoa hiyo, umeiona? Inatoa moshi kabisa. Tunamimina. Umeona moshi huo jamani, dawa ni kali. Jamani, mnashauriwa kuvaa maksi, mnashauriwa kuwa na protection of body kwa sababu vitu tunavyotengeneza ni kemikali na ni vikali sana. Jamani, tumeweka vidumu vitatu kisha tumekoroga. Ina maana kidumu hiki lita 5, hiki lita 5 kwa lita 10, hiki lita 5 kwa lita 15. Hiki ni kidogo cha lita ngapi? Cha lita 10. Kwa hiyo tunadaiwa lita 5. Ila nataka dawa yangu iwe kali zaidi. Kwa hiyo nimeonyesha jinsi ya kutengeneza dawa iwe kali zaidi kupita kiasi. Lakini katika utengenezaji huu wa dawa jamani, nawashauri muwe mmevaa protection of bodies. Yani mwili wako wote umenaniliu, umeupamba kwa vizuizi. Jamani, dawa ni kali mno, ni kali sana kupita kiasi. Nimetengeneza dawa yangu, vidumu vyangu vitatu, sawa. Nimetoa lita 10 yangu. Kwa mwingine anaweza akatoa lita 15 kwa sababu kidude kimoja kinabeba lita 5 ya kidumu. Ila kwa mimi nahitaji ubora wa dawa yangu, nimeweka lita 10 tu, then namalizia na rangi. Hii ni rangi jamani, rangi ya kupima, so special. Nadhani mnaiona rangi yangu hiyo nimeiweka. Naona kiasi changu cha rangi kinatosha. Nafunga rangi yangu iliyobakia ili iweze kunisaidia siku nyingine. Nakoroga ili nichanganye dawa yangu. Jamani, bila shaka hapa dawa yangu tayari. Kinachofuata hapa ni kuifanyia package, ni kuipakia katika aidha vidumu kama hivi, vidumu kama hivi vya lita 5 Au kupakia humu, maana si wengine wafanyabiashara wadogo au humu tunapakia, tuna pack then tunabandika lebo yetu pale ya Mainda African Beauty, then tuna supply kwa wateja, tunawapa wale oda ambao watu ambao walikuwa wanahitaji. Kwa hiyo hii ndio somo la kutengeneza dawa ya chooni. Hapa ndo tumefikia mwisho. Utengenezaji wa dawa kwa design tofauti tofauti, kwa njia nyingi tofauti tofauti, ila kibiashara zaidi unaweza ukanifollow 0652077028. Karibuni kwa mafunzo na kibiashara zaidi. Msisahau kusubscribe, kucomment, kushare, kulike na mambo mengine. Karibuni.